Mr. President, ladies and gentlemen, I didn't intend to come here this year. My country is at war, fighting for its life. But after I heard the lies and slanders leveled at my country by many of the speakers at this podium,
Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, sikukusudia kufika hapa mwaka huu kwa kuwa nchi yangu iko vitani, inapigania maisha yake.
I decided to come here and set the record straight.
Lakini baada ya kusikia uongo na kashfa zinazoelekezwa kwa nchi yangu na wazungumzaji wengi kwenye jukwaa hili, niliamua kuja hapa na kuweka rekodi hii sawa.
I decided to come here to speak for my people, to speak for my country, to speak for the truth.
Niliamua kuja hapa kuwasemea watu wangu, kusema kwa ajili ya nchi yangu, kusema ukweli, na huu ndio ukweli. Israel inatafuta amani. Israel inatamani amani.
And here's the truth.
Israel inafanya amani na itafanya amani tena.
Israel seeks peace.
Hata hivyo, tunakabiliana na maadui wakali wanaotaka kutuangamiza na lazima tujilinde dhidi ya wauaji hawa makatili.
Israel yearns for peace. Yet we face savage enemies who seek our annihilation, and we must defend ourselves against these savage murderers.
Maadui zetu hawataki tu kutuangamiza, wanatafuta kuharibu ustaarabu wetu wa kawaida na kuturudisha sote kwenye enzi ya giza ya dhuluma na ugaidi.
Our enemies seek not only to destroy us, they seek to destroy our common civilization and return all of us to a dark age of tyranny and terror. When I spoke here last year, I said we faced the same timeless choice.
Nilipozungumza hapa mwaka jana, nilisema tunakabiliwa na tishio lile lile ambalo Nabii Musa lilikabili mbele ya watu wa Israel maelfu ya miaka mingi iliyopita.
As we were about to enter the
Tulipokuwa karibu kuingia katika nchi yetu ya ahadi, Musa alituambia kwamba matendo yetu yataamua ikiwa tunarithisha vizazi vijavyo baraka au laana.
Moses told us that our actions will determine whether we bequeath to future generations a blessing or a curse.
Na hilo ndilo chaguo tunalokabiliana nalo leo.
And that is the choice we face today.
Laana uchokozi usio na kikomo wa Iran au baraka upatanisho wa kihistoria kati ya Mwarabu na Myahudi.
The curse of Iran's unrelenting aggression or the blessing of a historic reconciliation between Arab and Jew.
Katika siku zilizofuata baada ya hotuba hiyo, baraka nilizozungumzia zilikuja kuangaziwa zaidi, kwani mkataba wa kuhalalisha uhusiano kati ya Saudi Arabia na Israel ulionekana kuwa karibu zaidi kuliko hapo awali, lakini ghafla ikaja kutokea laana ya Oktoba 7.
In the days that followed that, the blessing I spoke of came into sharper focus. The normalization talks with Saudi Arabia and Israel seemed closer than ever.
Maelfu ya magaidi wa Hamas wanaungwa mkono na Iran kutoka Gaza walivamia Israel wakiwa na malori ya mizigo, pikipiki na kufanya ukatili usiofikirika.
And then came the curse of October. Thousands of militia-backed Hamas terrorists from Gaza burst into Israel in pickup trucks, on motorcycles, and they committed unimaginable atrocities.
Waliua watu 1200 kikatili, walibaka na kuwakeketa wanawake, walikata wanaume vichwa, walichoma watoto wachanga wakiwa hai, walichoma familia nzima zikiwa hai, katika matukio ambayo yanatukumbusha maangamizi makubwa ya Wanazi dhidi ya Wayahudi.
They savagely murdered 1,200 women. They raped and mutilated women. They beheaded men. They burned babies alive.
Hamas waliwateka nyara watu 251 kutoka makumi ya nchi tofauti na kuwaburuta kwenye shimo la giza la Gaza.
They burned entire families alive, babies, children, men, in scenes reminiscent of the Nazi Holocaust.
Israel imewarejesha nyumbani mateka 154 kati ya hawa, wakiwemo 117 waliorejea wakiwa hai.
Hamas kidnapped 257 from dozens of different countries, dragging them into the dungeons of Gaza.
Nataka kuhakikishia kuwa hatutapumzika hadi mateka waliobaki warudishwe nyumbani, na baadhi ya wanafamilia wao wako hapa pamoja nasi leo.
Israel has brought home 154 of these hostages, including 117 returned alive.
Pamoja nasi leo yupo Eli Shitvi ambaye mwanawe Idan alitekwa nyara katika tamasha la muziki la Nova.
I want to assure you, we will not rest until the remaining hostages are brought home.
Kuhudhuria tamasha la muziki ndio lilikuwa kosa lake, na haya madudu mauaji yakamchukua.
Some of their family members are here with us today.
Kobi Samerano ambaye mwanawe Jonath aliuawa na maiti yake ikapelekwa kwenye shimo la wafungwa ndani ya vichuguu vya ugaidi huko Gaza, maiti yake waliizuia.
I ask you to stand up.
Salem Atrash ambaye kaka yake Muhammad, mwanajeshi shujaa wa Israel wa Kiarabu, aliuawa, mwili wake pia ulipelekwa Gaza.
With us is Eli Shitvi, whose son Idan was abducted from the Nova.
Na hivyo ndivyo ulivyokuwa mwili wa bintiye Ifat Haiman Inbar ambaye aliuawa kikatili katika tamasha hilo hilo la muziki.
That was his crime. A music festival. And these murderous monsters.
Pamoja nasi leo pia yupo Sharon Sharabi ambaye kaka yake Yosh aliuawa na ambaye anasali kwa ajili ya kaka yake mkubwa Eli ambaye bado anashikiliwa mateka huko Gaza.
With us is Sharon Sharabi, whose brother Yossi was murdered and who prays for his older brother Eli, who is still held hostage in Gaza.
Pamoja nasi pia yupo Yizhar Liftis kutoka Kibbutz ambayo iliangamizwa na magaidi wa Hamas. Kwa bahati nzuri tulifanikisha kuachiwa kwa mama yake Yocheved, lakini baba yake Oded bado anateseka katika jehanamu ya kigaidi ya chini kwa chini ya Hamas.
And with us too is Yizhar Lifshitz from Kibbutz Nir Oz, a kibbutz that was wiped out by the terrorists. Thankfully, we achieved the release of his mother Yocheved, but his father Oded is still languishing in an underground terrorist hell of Hamas.
Ninakuahidi tena, tutawarudisha wapendwa wako nyumbani. Hatutaacha juhudi hii hadi utume huu mtakatifu ukamilike.
I again promise you, we will return your loved ones home. We will not spare that effort until this holy mission is accomplished. Ladies and gentlemen, the curse of October 7th began when Hamas invaded Israel from Gaza,
Mabibi na mabwana, laana ya Oktoba 7 ilianza wakati Hamas ilipoivamia Israel kutoka Gaza, lakini haikuishia hapo.
but it didn't end there. Israel was soon forced to defend itself on 6 more war fronts organized by Iran.
Hivi karibuni Israel ililazimishwa kujilinda katika nyanja 6 zaidi za kivita zilizoandaliwa na Iran.
On October 8th, Hezbollah attacked us from Lebanon.
Nyote mnakumbuka mnamo Oktoba 8 Hezbollah ilitushambulia kutoka Lebanon.
Since then, they fired over 8,000 rockets at our towns and cities, at our civilians, at our children.
Tangu wakati huo wamerusha zaidi ya roketi 8,000 katika miji na vijiji vyetu, kwa raia wetu na kwa watoto wetu.
2 weeks later, the Iran-backed Houthis in Yemen launched drones and missiles at Israel.
Wiki mbili baadaye, Wahuthi wanaungwa mkono na Iran nchini Yemen nao walirusha ndege zisizo na rubani na makombora dhidi ya Israel.
The first of 250 such attacks, including one yesterday aimed at Tel Aviv.
Ilikuwa ni shambulio la kwanza kati ya mashambulizi 250 ya aina hiyo, likiwemo la jana lilolenga Tel Aviv.
Iran's Shiite militias in Syria and Iraq have targeted Israel dozens of times over the past year as well.
Wanamgambo wa Kishia wa Iran nchini Syria na Iraq wameilenga Israeli mara kwa mara katika mwaka uliopita.
Fueled by Iran, Palestinian terrorists in Judea and Samaria perpetrated scores of attacks there and throughout Israel.
Wakichochewa na Iran, magaidi wa Kipalestina huko Yudea na Samaria walifanya mashambulizi mengi kote Israel. Na mnamo mwezi Aprili, kwa mara ya kwanza kabisa, Iran ilishambulia moja kwa moja Israel kutoka katika eneo lake.
And last April, for the first time ever, Iran directly attacked Israel from its own territory, firing 300 drones, cruise missiles, and ballistic missiles at us.
Walirusha ndege zisizo na rubani zaidi ya 300, makombora ya kusafiri na makombora ya balestiki ili kutulenga. Hapa nina ujumbe kwa madhalimu wa Teheran: ukitupiga tutakupiga.
I have a message for the tyrants of Tehran.
Hakuna mahali kokote katika Iran ambapo mkono mrefu wa Israel huwezi kufika.
If you strike us, we will strike you.
Na hiyo ni kweli kwa Mashariki ya Kati yote.
There is no place. There is no place in Iran that the long arm of Israel cannot reach. And that's true of the entire Middle East. Far from being lambs led to the slaughter, Israel's soldiers have fought back with incredible courage and with heroic sacrifice.
Baada ya kuwaua wanakondoo wetu na kuwapeleka kwenye machinjio, askari jeshi wa Israel wamepigana kwa ujasiri wa ajabu na kwa dhabihu ya kishujaa.
And I have another message for this assembly and for the world outside this hall. We are winning.
Nina ujumbe mwingine kwa kusanyiko hili na kwa ulimwengu wote ulikuwa nje ukumbi huu, ni kuwa tutashinda.
Ladies and gentlemen, as Israel defends itself against Iran in the seven-front war, the line separating the blessing and the curse could not be more clear.
Mabibi na mabwana, Israeli inapojilinda dhidi ya Iran katika vita hivi vya mbele yetu, mistari inayotenganisha baraka na laana haiwezi kuwa wazi zaidi.
This is the map I presented here last year. It's a map of a blessing. It shows Israel and its Arab partners forming a land bridge connecting Asia and Europe between the Indian Ocean and the Mediterranean Sea.
Na hii ndio ramani niliyoiwasilisha hapa mwaka jana. Ni ramani ya baraka. Inaonyesha Israel na washirika wake wa Kiarabu wakiunda daraja la ardhini linalounganisha Asia na Ulaya, kati ya bahari ya Hindi na bahari ya Mediterania. Kuvuka daraja hili, tutaweka njia za reli, mabomba ya nishati na nyaya za faiba, na hii itasaidia kuboresha ustawi wa watu bilioni 2.
Across this bridge, we will lay rail lines, energy pipelines, fiber optic cables, and this will serve the betterment of 2 billion people. Now look at this second map. It's a map. Look at the second map. It's a map of a curse. It's a map of an arc of terror that Iran has created and imposed on the Indian Ocean to the Mediterranean.
Sasa angalia ramani hii ya pili. Ni ramani ya laana, ni ramani ya safu ya ugaidi ambayo Iran imeunda na kuweka katika bahari ya Hindi hadi Mediterania.
Iran's malignant arc has shut down international waterways.
Tawi baya la Iran limefunga njia za kimataifa ya maji, inakataza biashara, inaharibu mataifa kutoka ndani na inaleta taabu kwa mamilioni ya watu.
It cuts off trade. It destroys millions, destroys nations from within, and inflicts misery on millions.
Kwa upande fulani ni sana kusema kuna baraka angavu na wakati ujao wa matumaini, lakini kwa upande mwingine ni wakati ujao wa giza na uliojaa kukata tamaa.
On the one hand, a bright blessing, a future of hope. On the other hand, a dark future of despair.
Na ikiwa unafikiri ramani hii ya giza ni laana tu kwa Israel, basi unapaswa kufikiria tena, kwa sababu uchokozi wa Iran ikiwa hautadhibitiwa utahatarisha kila nchi katika Mashariki ya Kati na nyingine nyingi duniani kote, kwa sababu Iran inataka kulazimisha itikadi kali zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati.
And if you think this dark map is only a curse for Israel, if you think that, then you should think again. Because Iran's aggression, if it's not checked, will endanger every single country in the Middle East and many, many countries in the rest of the world.
Ndio maana inafadhili mitandao ya ugaidi kwenye mabara matano. Ndio maana inaunda makombora balestiki kwa vichwa vya nyuklia ili kutishia ulimwengu wote.
Because Iran seeks to impose its radicalism well beyond the Middle East. That's why it funds terror networks on 5 continents.
Kwa muda mrefu sasa, ulimwengu umeituliza Iran.
That's why it builds ballistic missiles for nuclear warheads to threaten the entire world.
Imefumbia macho ukandamizaji wake wa ndani, imefumbia macho uchokozi wake wa nje, imefumbia macho udhalilishaji huo, lakini Iran yenyewe haijakoma.
For too long, the world has appeased Iran.
Na uvumi huo lazima sasa ukomeshwe.
It turns a blind eye to its internal repression. It turns a blind eye to its external aggression.
Mataifa ya dunia yanapaswa kuunga mkono watu shupavu wa Iran wanaotaka kujikwamua na utawala huu wa mabavu.
Well, that appeasement must end. And that appeasement must end now.
Serikali zinazowajibika zinapaswa sio tu kuunga mkono Israel katika kuwarudisha nyuma wachokozi wa Iran, lakini zinapaswa kuunga mkono wa Israel. Wanapaswa kuwaunga mkono wa Israel katika kusitisha mpango wa silaha za nyuklia wa Iran.
Nations of the world should support the brave people of Iran who want to rid themselves of this evil regime.
Katika chombo hiki cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa tutakuwa na mjadala katika miezi michache ijayo, na ninatoa wito kwa Baraza la Usalama kurudisha vikwazo dhidi ya Iran, kwa sababu ni lazima sote tufanye kile tuwezalo kuhakikisha kuwa Iran haipati silaha za nyuklia.
Responsible governments should not only support Israel in rolling back Iran's aggression, they should join Israel. They should join Israel in stopping Iran's nuclear weapons program.
Kwa miongo kadhaa sasa, nimekuwa nikionya dunia dhidi ya mpango wa nyuklia wa Iran. Vitendo vyetu vilichelewesha programu hii kwa labda muongo mmoja sasa, lakini hatujaikomesha kabisa.
In this body, in the Security Council, we're going to have a deliberation in a few months.
Tumeichelewesha, lakini hatujaizuia.
And I call on the Security Council to snap back UN Security Council sanctions against Iran
Irani sasa inataka kutumia mpango wake wa nyuklia kwa ajili ya amani na usalama wa nchi zote.
Kwa ajili ya amani na usalama wa dunia nzima, hatupaswi kuruhusu hilo litokee.
Because we must all do everything in our power to ensure that Iran never gets nuclear weapons.
Nami nawahakikishia Israel itafanya kila iwezalo kuhakikisha kwamba hilo halitokei.
Of the peace and security of all your countries. For the sake of the peace and security of the entire world, we must not let that happen. And I assure you, Israel will do everything in its power to make sure it doesn't happen. So, ladies and gentlemen,
Kwa hivyo, mabibi na mabwana, swali lililo mbele yetu ni rahisi.
the question before us is simple.
Je, ni ramani gani kati ya hizi mbili nilizowaonyesha itatengeneza maisha yetu ya baadaye?
Which of these two maps that I showed you will shape our future?
Je, zitakuwa ni baraka za amani na ustawi kwa Israel, washirika wetu wa Kiarabu na ulimwengu wote?
Will it be the blessings of peace and prosperity for Israel, our Arab partners, and the rest of the world?
Au itakuwa ni laana ambayo Iran na washirika wake wataeneza mauaji na machafuko kila mahali?
Or will it be the curse in which Iran and its partners spread carnage and chaos everywhere?
Israel tayari imefanya uchaguzi wake. Tumeamua kuendeleza baraka. Tunajenga ushirikiano wa amani na majirani zetu wa Arabu, huku tukipigana na nguvu za ugaidi zinazotishia amani hiyo.
Israel has already made its choice. We've decided to advance blessing. We're building a partnership for peace with our Arab neighbors while fighting the forces of terror that threaten that peace.
Kwa takriban mwaka mmoja sasa, wanaume na wanawake jasiri wa IDF wamekuwa wakiangamiza kwa utaratibu jeshi la kigaidi la Hamas ambalo liliwahi kutawala huko Gaza.
For nearly a year, the brave men and women of the IDF have been systematically crushing Hamas's terror army that once ruled Gaza.
Tarehe 7 Oktoba, siku ya uvamizi huo katika Israel, jeshi hilo la kigaidi lilikuwa na karibu wanamgambo 40,000, ilikuwa na zaidi ya roketi 15,000 na ilikuwa na karibu maili 350 za vichuguu vya ugaidi, mtandao wa chini kwa chini wa ardhi mkubwa kuliko treni ya chini ya ardhi ya New York, ambao waliutumia kusababisha uharibifu juu na chini ya ardhi ya Israel.
On October 7th, the day of that invasion into Israel, that terror army numbered nearly 40,000 terrorists. It was armed with more than 15,000 rockets. It had 350 miles of terror tunnels, an underground network bigger than the New York subway system, which they used to wreak havoc above and below ground.
Mwaka mmoja baadaye, IDF imeua au kukamata zaidi ya nusu wa magaidi hawa, ikiharibu zaidi ya 90% ya silaha zao za roketi na kuondoa sehemu muhimu za mtandao wao wa njia za ugaidi.
A year later, the IDF has killed and captured more than half of these destroyed over 90% of their rocket arsenal, and eliminated the key segments of their terror tunnel network.
Katika operesheni zote za kijeshi zilizofanywa, tuliharibu karibu vikosi 23 kati ya 24 vya Hamas. Ili kukamilisha ushindi wetu, tumejikita katika kusambaratisha uwezo uliosalia wa kuifanya Hamas kupigana.
In major military
Tunawaua makamanda wakuu wa magaidi hawa na kuharibu miundombinu iliyobaki ya magaidi hawa.
operations, we destroyed nearly half Hamas's, nearly all of Hamas's terror battalions, 23 out of 24 battalions.
Lakini wakati wote huo tunabaki kulenga misheni yetu takatifu, kuwaleta mateka wetu nyumbani, na hatutosimama hadi misheni hiyo ikamilike.
All the while, and I'll say this one more time, we remain focused on our sacred mission, bringing our hostages home, and we will not stop until that mission is complete. Now, ladies and gentlemen, even with Hamas's greatly diminished military capability, the terrorists still exercise some governance power in Gaza by stealing the food that we enable aid
Mabibi na mabwana, hata kwa uwezo wa kijeshi wa Hamas uliopungua sana, magaidi bado wanatumia mamlaka fulani utawala huko Gaza kwa kuiba chakula ambacho tunawezesha mashirika misaada kupeleka huko Gaza.
agencies to bring into Gaza.
Hamas inaiba chakula na kisha kupandisha bei.
Hamas steals the food, and then they hike the prices.
Wanalisha matumbo yao kisha wanajaza hazina zao kwa pesa wanazonyang'anya watu.
They feed their bellies, and then they fill their coffers with money that they extort from their own people.
Wanauza vyakula vilivyoibiwa kwa bei ya juu, na hiyo ndio njia wanayotumia kubaki madarakani. Na hili pia lazima likome, na tutafanya kazi hiyo ili kuimaliza.
They sell the stolen food at exorbitant prices.
Na sababu ni rahisi tu, kwa sababu kama Hamas itasalia madarakani, itajipanga upya, itaweka silaha tena na kuishambulia Israel tena na tena.
And that's how they stay in power. Well, this too has to end, and we're working to bring it to an end.
Na kama ilivyo hapa kufanya hivyo, basi na sisi hatuna budi ila kuisambaratisha.
And the reason is simple.
Hebu fikiria, kwa wale wanaosema Hamas inapaswa kubaki, inapaswa kuwa sehemu ya Gaza baada ya vita.
Because if Hamas stays in power, it will regroup, rearm, and attack Israel again and again and again, as it has vowed to do.
Hebu fikiria, katika hali baada ya vita vya pili vya dunia, je, tuliruhusu wanazi walioshindwa mwaka 1945 kuijenga tena Ujerumani?
So Hamas has got to go.
Haiwezekani, ni ujinga. Haikutokea wakati huo na haitotokea sasa.
Just imagine. It's inconceivable. It's ridiculous. It didn't happen then. It's not going to happen now. This is why Israel will reject any role for Hamas in a post-war Gaza.
Hii ndio sababu Israel itakataa jukumu lolote la Hamas katika Gaza baada ya vita hii kuisha.
We don't seek to resettle Gaza. What we seek is a demilitarized and de-radicalized Gaza.
Hatutafuti kuifuta Gaza, tunachotafuta ni Gaza isiyo na itikadi kali, na hapo ndipo tunaweza kuhakikisha kuwa mapigano haya yatakuwa yameisha na kufikia mwisho wake.
Only then, only then can we ensure that this round of fighting will be the last round of fighting.
Tuko tayari kufanya kazi na washirika wa kikanda na wengine kusaidia utawala wa ndani na wa kiraia huko Gaza unaojitolea kuishi pamoja na kwa amani.
We are ready to work with regional and other partners to support a local civilian administration in Gaza committed to peaceful coexistence.
Kuhusu mateka, nina ujumbe kwa watekaji wa Hamas.
As for the hostages, I have a message for the Hamas captives.
Wawaache mateka wote waondoke. Walio hai lazima wawarudishe wakiwa hai, na mabaki ya wale waliowaua kikatili lazima yarudishwe kwa familia zao.
Let them go. Let them go.
Familia hizo pamoja nasi leo na katika Israeli yote wanastahili kuwa na mahali pa kupumzika kwa wapendwa wao, mahali ambapo wanaweza kuwahuzunikia na kuwakumbuka.
All of them. Those alive today must be returned alive. And the remains of those whom you brutally killed must be returned to their families. Those families here with us today and Others in Israel deserve to have a resting place for their loved ones to surrender, lay down its arms, and release all the hostages.
Mabibi na mabwana, Vita hii inaweza kufikia mwisho sasa. Kinachopaswa kutokea ni kwa Hamas kujisalimisha, kuweka chini silaha zao na kuachilia mateka wote. Lakini ikiwa hatofanya hivyo, tutapigana hadi tupate ushindi na hakuna mbadala katika hilo.
But if they don't, we will fight until we achieve victory, total victory. There is no substitute for it. Israel must also defeat Hezbollah in Lebanon. Hezbollah is the quintessential terror organization in the world today.
Israeli lazima iishinde Hezbollah nchini Lebanon. Ndugu zangu, Hezbollah ndilo shirika kuu la kigaidi duniani kote.
It has
Imeua Wamarekani wengi na Wafaransa zaidi kuliko kundi lolote isipokuwa la Osama bin Laden.
that span in all continents. It has murdered more Americans and more French than any group except bin Laden.
Imeua raia wa nchi nyingi zinazowakilishwa leo katika chumba hichi na imeshambulia Israel vikali kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Katika mwaka uliopita, bila kuchochewa kabisa, siku moja baada ya mauaji ya Hamas ya tarehe 7 Oktoba, Hezbollah ilianza mashambulizi dhidi ya Israel ambayo ililazimisha zaidi ya Waisrael 60,000 kwenye mpaka wetu wa kaskazini kuondoka katika maeneo hayo na kuwa wakimbizi katika ardhi yao wenyewe.
It's murdered the citizens of many countries represented in this room. And it has attacked Israel viciously over the last 20 years. In the last, completely unprovoked. A day after Hamas massacre on October 7th, Hezbollah began attacks against Israel that forced more than 60,000 Israelis on our northern border to leave their homes, becoming refugees in their own land.
Hezbollah iligeuza miji yenye nguvu kaskazini mwa Israel kuwa miji ya marehemu. Hebu fikiria jinsi magaidi hawa walivyogeuza miji ya El Paso na San Diego hapa Marekani kuwa miji ya marehemu. Je, serikali za Marekani ilivumilia hilo hadi lini?
Hezbollah turned vibrant towns in the north of Israel into ghost towns.
Ilikuwa ni siku, wiki au mwezi? Nina shaka kuwa hawakuvumilia hata siku moja.
So I want you to think about this in equivalent American terms.
Hata hivyo, Israel imekuwa ikivumilia hali hii isiyovumilika kwa takriban mwaka mmoja sasa.
Just imagine terrorists turned El Paso and San Diego.
Lakini leo nimekuja hapa kusema inatosha.
Well, I've come here today to say enough is enough. We won't rest until our citizens can return safely to their homes. We will not accept a terror army perched on our northern border able to perpetrate another October 7th style massacre.
Hatutopumzika hadi raia wetu warudi salama majumbani mwao. Hatutokubali jeshi la kigaidi kwenye mpaka wetu wa kaskazini na kuweza kutekeleza mauaji mengine ya tarehe 7 Oktoba.
For 18 years, Hezbollah brazenly refused to implement UN Security Council Resolution 1701, which requires it to move its forces away from our border.
Kwa miaka 18 iliyopita, Hezbollah ilikataa kwa kiburi kutekeleza azimio nambari 1701 la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ambalo linaitaka liondoe majeshi yake mbali na mipaka yetu.
Instead, Hezbollah moved right up to our border. They secretly dug terror tunnels to infiltrate our communities and indiscriminately fired thousands of rockets into our towns and villages.
Lakini badala yake Hezbollah imezidi kusonga mbele kwenye mpaka wetu. Wanachimba vichuguu vya ugaidi kwa siri ili kujipenyeza kwenye jamii zetu na kurusha maelfu ya makombora katika miji yetu na vijiji vyetu kiholela.
They fire these rockets and missiles
Wanarusha roketi hizi na makombora sio kutoka kwenye maeneo yao ya kijeshi, bali wanafanya hivyo baada ya kuyatega shuleni, hospitalini, katika majengo ya ghorofa na katika nyumba za kibinafsi za raia wa Lebanon.
not from military sites, not from that. They do that too. But they fire those and missiles after they place them in schools, in hospitals, in apartment buildings, and in the private homes of the citizens of Lebanon.
Nataka niwaambie, wanahatarisha raia wao wenyewe. Niliwaambia watu wa Lebanoni wiki hii, ondokeni kwenye mtego wa kifo ambao Hezbollah imewaweka ndani yake.
They endanger their own people.
Msimruhusu Nasrallah aiburuze Lebanoni kwenye shimo hilo.
They put a missile in every kitchen, a rocket in every garage.
Hatuna vita na nyie. Tuko vitani na Hezbollah ambayo imeteka nyara nchi yenu na inatishia pia uwepo wenu.
I said to the people of Lebanon this week, get out of the death trap that Hezbollah has put you.
Maadamu Hezbollah imechagua njia ya vita, Israel haina chaguo lingine bali ina kila haki ya kuondoa tisho hili na kuwarudisha raia wetu makwao, na ndivyo tunavyofanya.
Don't let Hezbollah drag Lebanon into the abyss. We're not at war with you. We're at war with Hezbollah, which has hijacked your country and threatens to destroy ours.
Wiki hii IDF iliharibu asilimia kubwa ya roketi za Hezbollah ambazo zilijengwa kwa ufadhili wa Iran kwa miongo mitatu.
As long as Hezbollah chooses the path of war, Israel has no choice, and Israel has every right to remove this threat and return our citizens to their homes safely.
Tuliwaua makamanda wakuu wa kijeshi ambao sio tu walimwaga damu ya Waisrael bali pia damu ya Wamarekani na Wafaransa.
And that's exactly what we're doing.
Nataka niwaambie, tutaendelea kuidhalilisha Hezbollah hadi malengo yetu yote ya kijeshi yatimizwe. Mabibi na mabwana, Israeli imefanya chaguo lake.
Just this week, the IDF destroyed large percentages of Hezbollah's rockets, which it built with Iran's funding for 3 decades.
Tunatafuta kusonga mbele kwa enzi angavu ya ustawi na amani. Iran na washirika wake pia wamefanya chaguo lao. Wanataka kurejea kwenye zama za giza za ugaidi na vita.
We took out senior military commanders who not only shed Israeli blood, but American and French blood as well.
Na sasa nina swali na ninawauliza hapa. Je, mtafanya chaguo gani? Je, nchi zenu zitasimama na Israel? Je, mtasimama na demokrasia na amani au mtasimama na Iran, dikteta katili ambaye anawatishia watu wake na kupeleka ugaidi kote duniani?
And then we took out their replacements, and then the replacements of their replacements. And we'll continue degrading Hezbollah until all our objectives are made.
Katika vita hivi kati ya wema na uovu lazima kusiwe na usawa. Unaposimama na Israel unasimamia maadili na maslahi yako mwenyewe, na ndio maana tunajilinda wenyewe, lakini pia tunawatetea dhidi ya adui wa kawaida ambaye kupitia vurugu na ugaidi anatafuta kuharibu njia zetu za maisha.
Ladies and gentlemen, we're committed to removing the threat of terrorism that threatens all civilized
Kwa hivyo kusiwe na machafuko kuhusu hili, lakini kwa bahati mbaya kuna mengi katika nchi nyingi na katika ukumbi huu kama nilivyosikia hivi punde.
But to truly realize the blessing of the new Middle East, we must continue the path we paved with the Abraham Accords 20 years ago.
Mema anaonyeshwa kuwa mabaya na mabaya yanaonyeshwa kuwa mazuri.
Above all, this means achieving a historic peace agreement between Israel and Saudi Arabia.
Tunaona mkanganyiko huu wa kimaadili wakati Israel inaposhtakiwa kwa uongo kwa mauaji halaiki, tunapojilinda dhidi ya maadui wanaojaribu kufanya mauaji ya kimbari dhidi yetu. Hili pia tunaliona pale Israel inapotuhumiwa kwa upuuzi na mwendesha mashtaka wa ICC kwa kuwaua watu wa Palestina kwa njaa huko Gaza.
And having seen the blessings that we've already brought through the Abraham Accords,
Ni upuuzi ulioje!
millions of Israelis returned home back and forth across the Arabian Peninsula, over the skies of Saudi Arabia, to the Gulf
Sisi tunasaidia kuleta tani 700,000 za chakula huko Gaza. Hii ni zaidi ya kalori 3,000 kwa siku kwa kila mwanaume, mwanamke na mtoto wa Gaza.
Tunaona mkanganyiko huu wa kimaadili wakati Israel inatuhumiwa kwa uongo kuwalenga raia kimakusudi.
The trade, the tourism, the joint ventures, the peace, the peace.
Hatutaki kuona hata mtu mmoja asiye na hatia akifa.
I say to you, what a blessing such a peace historically
Hilo ni janga kwetu, na ndio maana tunafanya mengi sana kupunguza vifo vya raia, hata kama maadui wetu wanawatumia raia kama ngao zao.
It would be a boon to the security and economy of our two countries.
Na hakuna jeshi ambalo limefanya kama kile ambacho Israel inafanya kupunguza vifo vya raia.
It would boost trade and tourism across the region.
Sisi huwa tunaangusha vipeperushi, tunatuma ujumbe mfupi wa maandishi, tunapiga simu kwa mamilioni ili kuhakikisha kwamba raia wa Palestina wanatoka katika maeneo ya hatari.
It would help transform the Middle East into a global juggernaut. Our two countries could cooperate on energy, water, artificial intelligence, and many, many other fields.
Juhudi zetu njema hizi haziepukiki, na hili wanalisahau.
Such a peace, I'm sure, would be a true pivot of history.
Tunaona mkanganyiko mwingine mkubwa wa kimaadili pale watu wanaojieleza kuwa wanapenda demokrasia wanapopinga demokrasia ya Israel.
It would usher in a historic reconciliation between the Arab world and Israel, between Islam and Judaism, between Mecca and Jerusalem.
Je, hawatambui kwamba wanaunga mkono majambazi wanaungwa mkono na Iran huko Gaza, wahuni wanaoua waandamanaji, wauaji wa wanawake kwa kutofunika nywele zao na kunyonga mashoga hadharani?
While Israel is committed to achieving such peace, Iran and its terror proxies are committed to scuttling it.
Kulingana na mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa wa hapa Marekani, Iran inafadhili na kuwachochea waandamanaji wengi dhidi ya Israel.
That's why one of the best ways to foil Iran's nefarious designs is to achieve the peace.
Nani anajua, labda baadhi ya waandamanaji hao au hata wengine wa waandamanaji hao ni hao ambao wametoka hapa katika jengo hili.
Such a peace would be the foundation for an even broader Abrahamic alliance. And that alliance would include the United States, Israel, Kurds, Arab peace partners, Saudi Arabia, and others who choose the blessing.
Mabibi na mabwana, Mfalme Suleimani ambaye alitawala katika mji mkuu wetu wa milele Yerusalem karibu miaka 3000 iliyopita, alitangaza jambo ambalo linajulikana kwenu nyote.
It would advance security and prosperity across the Middle East and bring enormous benefits to the rest of the world.
Alisema hakuna jipya chini ya jua. Ni kweli, katika enzi ya kusafiri angani, fizikia kiasi na akili ya bandia, wengine wanaweza kubisha kwamba hiyo ni taarifa inayoweza kujadiliwa, lakini jambo moja haliwezi kukanushwa: kwa hakika hakuna jipya katika Umoja wa Mataifa.
With American support and leadership, I believe this vision can materialize, and much sooner than people think. And as Prime Minister of Israel, I will do everything in my power to make it happen. This is an opportunity that we and the world cannot let go.
Chukua hii kutoka kwangu. Nilizungumza kwa mara ya kwanza kutoka kwenye jukwaa hili kama balozi wa Israel katika Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 1984. Hiyo ni miaka 40 imepita. Na katika hotuba yangu ya kwanza hapa nilizungumza dhidi ya pendekezo la kuwafukuza wa Israel kutoka katika kikundi hichi.
Ladies and gentlemen, Israel has made its choice. We seek to move forward to a bright age of prosperity and peace.
Cha kushangaza ni kuwa miongo minne baadaye ninajikuta nikitetea tena Israel dhidi ya pendekezo lile lile la kipuuzi.
Iran and its proxies have also made their choice.
Na ni nani anayeongoza mashtaka wakati huu?
They want to move past the dark age of terror and war.
Sio Hamas, bali ni Mahmoud Abbas, rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas.
Now I have a question.
Huyu ndiye mtu anayedai anataka amani na Israel, lakini bado anakataa kulaani mauaji ya kutisha ya tarehe 7 Oktoba.
I pose that question. What choice will you make?
Bado analipa mamia mamilioni kwa magaidi waliowaua Waisraeli na Wamarekani.
Will nation stand with Israel? Will you stand with democracy?
Wenyewe wanaita pay for slay, yani kadiri unavyoua ndivyo unavyozidi kulipwa.
Or will you stand with Iran, a dictatorship that subjugates its own people, exports terrorism across the globe?
Na bado Rais Mahmoud Abbas anapigana vita vya kidiplomasia visivyo na kikomo dhidi ya haki ya Israel kuwepo na dhidi ya haki ya Israel ya kujilinda yenyewe.
This battle between good and evil, there must be no equivocation.
Na kwa njia hii ni sawa na kitu kimoja, kwa sababu ikiwa huwezi kujitetea huwezi kuwepo, si kwa ujirani wetu na labda sio kwao.
When you stand with Israel, you stand for your own values and your own interests. Yes, we're defending ourselves, but we're also defending you against a common enemy that through violence and terror seeks to destroy our way of life.
Nikiwa kwenye jukwaa hili miaka 40 iliyopita, niliwaambia wafadhili wa azimio hilo la kuchukiza la kuwafukuza wa Israeli, mabwana, chekini ushabiki wenu mlangoni leo.
So there should be no confusion about it.
Leo ninawaambia Rais Abbas na nyinyi nyote ambao kwa aibu mmeunga mkono azimio hilo, chunguzeni ushupavu wenu wakati mmetoka katika chumba hichi.
But unfortunately, there is a lot of it in many countries and in this very hall, as I just heard.
Kutengwa kwa taifa moja pekee la Kiyahudi kunaendelea kuwa doa la kimaadili katika Umoja wa Mataifa.
Good is portrayed as evil, and evil is portrayed as good.
Inafanya taasisi hii iliyowahi kuheshimiwa kudharauliwa machoni pa watu wenye heshima kila mahali.
We see this moral confusion when Israel is falsely accused of genocide when we defend ourselves against enemies who try to commit genocide against us.
Lakini kwa Wapalestina, nyumba hii ya giza ya Umoja wa Mataifa imekuwa kama mahakama nyumbani kwao.
We see this too when Israel is absurdly accused by the ICC prosecutor of deliberately starving Palestinians in Gaza.
Wanajua kwamba katika kinamasi hiki cha nyongo na chukizo kuna wengi wa moja kwa moja ambao wako tayari kuchafua taifa la Israel. Katika jamii hii ya nchi ya tambarare dhidi ya Israel, mashtaka yoyote ya uongo, madai yoyote ya ajabu yanaweza kuungwa mkono na wengi.
What an absurdity! We helped bring in 700,000 tons of food into Gaza. That's more than 3,000 calories a day for every man, woman, child in Gaza.
Katika muongo mmoja uliopita, kumekuwa na maazimio mengi yaliyopitishwa dhidi ya Israel katika ukumbi huu, katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, kuliko dhidi ya dunia nzima kwa pamoja.
We see this moral confusion when Israel is falsely accused of deliberately targeting us.
Kwa kweli, zaidi ya mara mbili zaidi.
We don't want to see a single person, a single innocent person die.
Tangu mwaka 2014, baraza hili lililaani Israel mara 174.
That's always our And that's why we do so much to minimize
Ililaani nchi nyingine zote duniani mara 73.
even his identity used civilians Jewish And no army has done what Israel to minimize civilian casualties.
Hiyo ni zaidi ya hukumu 100 za ziada kwa taifa la Kiyahudi. Ni unafiki gani huu? Hotuba zote mlizozisikia leo, uadui wote ulioelekezwa kwa Israel mwaka huu sio kuhusu Gaza, ni kuhusu Israel.
We drop wires, we send text messages, we make phone calls by the millions to ensure that Palestinian civilians get out of harm's way.
Imekuwa juu ya Israel kila wakati. Kuhusu uwepo wa Israel, nami nawaambia, mpaka taifa la Kiyahudi lichukuliwe kama mataifa mengine, ni mpaka kinamasi hiki cha kipingamizi kitakapokwisha.
We spare no effort in this noble cause. We see yet another profound moral when self-described progressives march against the democracy of Israel.
Umoja wa Mataifa utaonekana na watu wenye nia haki kila mahali kama kitu cha kudharauliwa.
Don't they realize they support the Iranian-backed goons in Tehran, in Gaza?
Na kutokana na chuki dhidi ya Umoja wa Mataifa, haipasi kushangaa mtu yoyote kwamba mwendesha mashtaka katika ICC, moja ya vyombo vya ushirika vya Umoja wa Mataifa, anazingatia kutoa hati ya kukamatwa kwangu na waziri wangu wa ulinzi wa Israel, viongozi waliochaguliwa kidemokrasia na taifa la kidemokrasia la Israel.
The goons who gunned down protesters, murder women for not covering their hair, and hang gays in public squares. Self-defense. According to the U.S. Director of National Intelligence, reminds and many of the protesters against Israel, maybe some of his protesters, or even many of his protesters outside this building now.
Kuharakisha kwa mwendesha mashtaka wa ICC kutoa hukumu na kukataa kwake kuruhusu Israel na mahakama zake kushughulikia swala hili ni vigumu kuelezwa na kitu kingine chochote isipokuwa kuwa ni chuki safi dhidi ya Israel.
Ladies and gentlemen,
Mabibi na mabwana, wahalifu wa kweli wa vita hawako Israel, wako Iran, wako Gaza, wako Syria, wako Lebanoni na wako Yemen.
King Solomon, who reigned in our eternal capital, Jerusalem, 3,000 years ago, proclaimed
Wale miongoni mwenu wanaosimama pamoja na wahalifu hawa wa vita, wale miongoni mwenu wanaosimama na uovu dhidi ya wema na laana dhidi ya baraka, wale miongoni mwenu wanaofanya hivyo wanapaswa kujionea aibu wenyewe.
something that is familiar to all of us. He said, "There is nothing new Well, in an age of space travel, quantum physics, and artificial intelligence, some would argue that's a debatable statement.
Mabibi na mabwana, nina ujumbe kwenu. Israel itashinda vita hivi. Tutashinda vita hii kwa sababu hatuna chaguo.
But one thing is undeniable.
Baada ya vizazi ambavyo watu wetu walichinjwa bila huruma na hakuna aliyeinua kidole katika utetezi wetu, sasa tuna serikali, sasa tuna jeshi shujaa, jeshi la ujasiri usio na kifani.
There is definitely nothing new at the United Nations.
Nataka niwaambie kuwa tutajilinda.
Take it from me, I first spoke
Kama vile kitabu cha Samuel kinavyosema katika Biblia, umilele wa Israeli hautasita.
as Israel's ambassador to the UN in 1984.
Katika safari ya kihistoria ya Wayahudi kutoka zamani, tumepitia tufani na misukosuko ya nyakati za kisasa.
That's exactly 40 years ago. And in my maiden speech the same promise.
Ahadi hiyo ya zamani imehifadhiwa kila wakati na itakuwa kweli kwa wakati wote.
In my maiden speech, I spoke against the proposal to expel Israel from this body.
Napenda kunukuu maneno ya mshairi wetu mkuu aliyesema, Israel haitaingia kwa upole katika usiku huo mwema.
4 decades later, I find myself defending Israel against that same preposterous proposal.
Hatutahitaji kamwe kukasirika dhidi ya kufa kwa nuru, kwa sababu mwenge wa Israel utang'aa milele. Napenda kuambia watu wa Israel na askari wake, kuweni hodari na muwe na moyo shujaa.
And who's leading the charge this time? Not Sadat, but Abbas, Palestinian Authority president.
Mungu wa Israel yuko hai. Waisraeli wataishi leo, kesho na milele.
And to the soldiers of Israel, I say, be strong and of good courage. חזקו ואמצו ואל תיראו מפניהם, כי אדוני אלוהיך הוא ההולך עמך, לא ירפך ולא יעזבך. עם ישראל חי, the people of Israel live, now, tomorrow, forever. Thank you.
On behalf of the Assembly, I wish to thank the Prime Minister of the State of Israel